Kuendeleza.
Asante sana mwenzangu Robert. Asante sana PCS kupata nafasi kuja kuzungumza nasi. Vile ulivyosikia, naitwa Violet Auma, nafanya na TV47. Swali langu linaelekezwa pia kwa taifa jirani la Uganda. Tulikuwepo na wale ambao ni wanaharakati ambao walikuwa wamekamatwa maeneo hayo ambao waliregeshwa hapa nchini, Bob Njagi na mwenzake. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yameweza kutokea tu. Swali la kwanza ni kwamba ni nani haswa ambaye aliweza kuhakikisha kwamba hao wawili wamerejea hapa nyumbani? Wengine walikuwa wanasema ni serikali, wengine walikuwa wanasema ni rais aliyestaafu. Sala, kama unaweza tueleza. Alafu pia kulikuwa na kauli ya Cherargei ambayo ilikejeliwa sana na watu mtandaoni. Kauli yako ni ipi haswa? Ulikuwa unaungana na hilo ama unalipinga? Asante.
Asante sana. Kwanza ningependa tu kusema kama Wakenya ni vizuri kwa wakati huu tuseme tumefurahi kwamba Njagi na mwenzake Nick walipata kufunguliwa na wakarudi nyumbani, wako na jamii zao ama na familia zao. Kwa hivyo tunafurahi kwamba hawa vile tumewaona wameanza kuzungumza, wanatembea. Kwa hivyo huenda hawakupata kuumizwa ama nini, na hayo labda daktari wao kama kuna jambo wangetueleza, lakini tumeona wakitembea. Kwa hivyo tunashukuru wamerudi. Na kile ambacho nimekuwa nikisema ni kwamba tunaheshimu haki za binadamu, tunataka kila wakati Mkenya yuko nje ama yuko pahali pengine, ni juhudi la serikali ya Kenya kujaribu vilivyo kuhakikisha kwamba maslahi yao yanalindwa katika yale mataifa ambayo wameyatembelea. Na mimi nishasema haya mara nyingi sana na nataka nirudie leo kwamba ingawa tuko hata kwa East African Community ama tuko hapa Kenya, ni lazima tukumbuke kwamba kila taifa lina katiba yake. Katiba ya Kenya haihusiki Uganda, wala katiba ya Kenya haihusiki Tanzania ama Nigeria. Haya mataifa yote yana katiba zao, ama kule Marekani, ama ukienda Uingereza, ama ukienda Ujerumani, katiba ambayo inatumika kwa haya mataifa yote ni katiba ya kule. Kwa hivyo ni vizuri tusidanganyane kama Wakenya. Ukisema haki zako ama haki zangu, ni katiba ipi ambayo unaizungumzia? Kwa sababu hapa Kenya katiba yetu inatupatia uhuru mwingi sana, na ni katiba ambayo ilipita kwa kura ya maoni, yani referendum. Tukapata 70% ya Wakenya wakiunga katiba yetu mkono. Hata leo nilizungumza hivyo kwa mazishi ya marehemu Bishop Sulumeti. Alikuwa mmoja wa wale walichangia katiba ambayo tulionayo sasa. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwasihi Wakenya kwamba nitakuwa nawakosea nikiwadanganya kwamba zile haki ama uhuru ambazo tuko nazo kulingana na katiba zetu utaweza ukavuka tu kwa taifa lingine na ufikiri ni vile vile. Tutajaribu vilivyo kwa njia ya kidiplomasia kukusaidia, lakini tafadhali heshimu sheria za mataifa mengine. Hata wao wakija hapa tutafanya hivyo. Juzi kulikuwa na Mchina ambaye alikuwa anasumbua Wakenya hapa Eldoret. Tumemtoa, ameenda. Amerejeshwa kwao. Kuna Mwingine kutoka upande wa Holland ama Netherlands alimkejeli afisa wa polisi kule Pwani. Pia yeye tukamwambia pana, ukifika Kenya heshimu wa Kenya pia, nenda nyumbani. Kuna wachache ambao, kuna mwingine alikuwa anahusika na huu mambo ya ulaghai ya kudanganya Wakenya kwamba wanaenda kufanya kazi kule Urusi ama nini, na kumbe wanapelekwa kwa vita ambavyo hawaelewi, wanahatarisha maisha ya Wakenya. Kuna mmoja wa taifa hilo pia tukamtoa. Kwa hivyo tunasema ni lazima watu waheshimu katiba na sheria ambayo uko nayo. Sasa swala hili la kusema ni nani alichangia kurejesha hawa Wakenya nyumbani, unajua kama umeokoa mtu, umemtoa kwa hali mbaya katikati ya bahari, alafu umemwokoa, wacha tuokoe huyu jamaa kwanza, alafu hii mambo ya kusema ni nani alikuwa anajua kuogelea zaidi kushinda mwingine, haya ni mambo kidogo sana ambayo sidhani ni lazima tuyafuatilie hivyo. Lakini wakati walitoka, ni balozi gani aliwachukua? Si ni balozi wa Kenya ndio aliwachukua akawaleta mpaka Busia, Joash Maangi, balozi wa Kenya. Waliwachiliwa kwa ubalozi ama mbele ya balozi wa Kenya, akawachukua akawaleta. Joash Maangi si balozi wa mtu binafsi. Joash Maangi ni balozi ambaye ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Ruto, na yeye anahudumu kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, hahudumu kwa serikali nyingine yoyote. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeandika barua, na Rais wa Kenya mwenyewe alipia alizungumza na kiongozi mwenzake kutoka upande wa Uganda. Kama wenzetu wengine walichangia, tunasema asante kwa mchango wenu wa kuhakikisha kwamba hawa Wakenya wamerudi nyumbani. Lakini ni vizuri tusiweke uzito kwa jambo kama ile. Wamerudi nyumbani, tumeshukuru Mwenyezi Mungu wamerudi nyumbani, waendelee na kazi yao.
Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuitikia swala hilo kwa njia nzuri sana. Sasa tungependa kusikiza swali.